Ukikwama rohoni umekwama mwilini. Kwa hiyo anakufanya upambane sana mwilini, alafu rohoni uwe dhaifu. Unafanya kazi masaa 24, lakini kumbe rohoni dhaifu. Kuna kabibi kamoja tu, yani kenye kwamba mgongo umepinda, kanatembea fimbo, lakini mwilini wewe unaweza hata kumsukuma na kumpiga teko akamrusha kule. Rohoni sasa, huyo bibi akikupuliza tu upepo, unaangukia mbande. Kwa nini? Rohoni dhaifu. Lengo la shetani anataka kufanya uwe dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanya uwe dhaifu ili ukiwa dhaifu rohoni, huku mwilini pambana unavyoweza, wewe piga kazi unavyoweza, soma unavyoweza, weka maji kwenye miguu, soma mchana na usiku, lakini kama hujatengeneza rohoni bado utakuwa dhaifu, na bado kama usipotengeneza rohoni utaweza kupiga popote pale. Kwa sababu gani? Vyote vinavyotokea rohoni, vinavyotokea mwilini vimeanzia rohoni. Lazima upige rohoni ili mambo yatokee mwilini. Unaweza kuonekana mwilini dhaifu, lakini rohoni ni mtu mwenye nguvu zako Bwana. Unaweza kuonekana mwilini dhaifu, lakini kumbe rohoni ukisema, mzee Kibogoye anasema huyu mtu amesema, mwachieni. Baba siku ya Jumapili akasema, kwa akafundisha neno akasema kwamba nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri. Hizi mali haziji tu hivi hivi, mpaka uzipige, uwapige wale wa rohoni, uwashinde wale wa rohoni, uwapige wale wa rohoni, na viweze kutokea katika mwili. Ukizubaa, ukikaa hivyo hivyo, utaendelea kusema tu mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Ni kweli utaenda, lakini kwenye swala la fedha itakuwa changamoto rafiki. Kwenye swala la kumiliki gari itakuwa changamoto, kwa sababu roho yako dhaifu haiwezi kusimama, kwa sababu roho yako ni dhaifu haiwezi kujisimamia yenyewe. Leo iamshe roho yako, itie ujasiri roho yako, itie nguvu roho yako, ili uwe imara katika roho.